Siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote, kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua he, tabasamu suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi. Sweetie, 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 Haikuwa hey, sweetie, rahisi my tufike baby, leo na hapa hii, tulipo ndiyo siku yetu ipo. muhimu.
Huyo ni bwana harusi na patron. Nahitaji makofi na vigelegele. Mashawishi wewe, piga makofi na vigelegele kwa ajili yao. Hao ndio maharusi wetu. Karibuni kwenye viti maalum kwa ajili ya maharusi wetu. Asante DJ. Naomba makofi na vigelegele kwa ajili yao. Ninaomba makofi ya nguvu zaidi. Basi mnaweza mkachukua nafasi mkaendelea kusimama. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Naona kama vile hamna furaha.
Tuna furaha.
Basi nahitaji kusikia makofi na vigelegele vya hali ya juu. Basi baada ya bwana harusi pamoja na patron kuingia, ninaomba bibi harusi pamoja na matron msogee hadi mlangoni. Wapi makofi kwa ajili yake? Baba mzazi.
Hapo hapo. Amen. Sema amen. Nimeona furaha kubwa, ndio maana hata hizo step na hizo hatua zimekuwa za haraka haraka. Hebu tuongeze makofi na vigelegele.
Aliye Mungu mkuu.
Yesu wewe ni Mungu, Mungu mwenye nguvu, Baba, mfalme wa amani, hakuna Mungu kama wewe. Yesu wewe ni Mungu Baba, Mungu mwenye nguvu, Yahweh, mfalme wa amani, hakuna Mungu kama wewe. Nitawaambia watu wote wajue ndiwe Mungu muumbaji, muumba mbingu na nchi, na vitu vyote vilivyomo. Mimi nitaihubiri Injili wote wajue ndiwe. Mungu muumbaji, muumba mbingu na nchi, na vitu vyote vilivyomo. Ulimwengu uliumbwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, huyo neno ndiye Mungu, naye neno ndiye Mungu mwenyewe. Ulimwengu uliumbwa kwa neno, jamani, naye neno alikuwa kwa Mungu, huyo neno ndiye Mungu, naye neno ndiye Mungu mwenyewe. Yesu.
Haleluya! Yesu ni mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu. Tunamuinua na kumtukuza mahali hapa. Anastahili peke yake, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Hey, haleluya. Bali Yesu ni Mungu, Ni Mungu, ni Mungu mwenye mamlaka. Bwana Yesu ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu mwenye weza. Duniani kote, duniani, duniani kote.
Weka makofi na vigelegele kwa Yesu. Hakuna wa kutukuzwa zaidi yake. Tunamsifu mahali hapa. Aliyemfufua Lazaro, aliyemponya Bartimayo kipofu, aliyempana mtoto Samueli, aliyewavusha Israeli Shamu, aliyemfufua Lazaro, aliyemponya Bartimayo kipofu, aliyempana mtoto Samueli, aliyewavusha Israeli Shamu nani? Wapi vigelegele kwa Yesu? Ale Yesu atukuzwe. Ale Yesu atukuzwe. Ale Yesu atukuzwe lelele. Ale Yesu atukuzwe. Shangilia Yesu. Wote inua mikono juu kwa Yesu. Tunakwenda kumtukuza Yesu mahali hapa. Twende namna hii. Tukuza, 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 tukuza. Wapi vigelegele kwa Yesu? Haleluya, haleluya. Tukuza, tukuza, tukuza Yesu, tukuza, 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 tukuza Yesu, tukuza, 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 tukuza. Wapi vigelegele kwa Yesu? Shangilia, shangilia, shangilia. Tunakwenda kucheza kidogo. Acheza, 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 cheza. Haleluya. Tukuza, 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 tukuza. Wapi vigelegele kwa Yesu?
Agano hili liwe imara siku ya leo katika maisha yao na katika ndoa yao na vizazi vyote, na utukufu wako Yesu upate kutawala, na kila mmoja aliyefika katika madhabahu yako ya uzima na amani apate kupokea mema na iwe kwao, kwa jina la Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu tunakiri na kuamini, tuseme amen. Barikiwe. Naomba basi watu wote mkae, chukua nafasi ya kukaa. Tasikia neno kwa kifupi, alafu takwenda kufanya agano la ndoa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Haleluya. Tasoma kitabu cha Malaki sura ya pili. Tutaanza ule mstari, tuanze mstari wa 10 mpaka ule wa 16. Malaki sura ya pili mstari wa 10 hadi ule wa 16. Karibu nisome.
Malaki sura ya pili mstari wa 10 hadi wa 16. Kwa jina la Yesu Kristo ninasoma.
Ndio.
Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Aha.
Mungu aliyetuumba siye mmoja tu?
Ndio.
Basi
Mbona kila mmoja wetu anamtenda ndugu yake mambo ya hiana, tukilinajisi agano la baba zetu?
Ndio.
Yuda ametenda kwa hiana, na chukizo limetendeka katika Israeli na katika Yerusalemu. Maana Yuda ameunajisi utakatifu wa Bwana Yesu aupendao, naye amemwoa binti ya mungu mgeni. Bwana Yesu atamtenga mtu atendaye hayo, yeye aliye macho na yeye ajibuye atamtenga na hema za Yakobo. Pia atamtenga yeye amtoleaye Bwana Yesu wa majeshi dhabihu. Tena mnatenda haya nayo mnaifunikiza madhabahu ya Bwana Yesu kwa machozi, kwa kulia na kwa kuugua, hata asiangalie tena hiyo dhabihu, wala kuitakabali mikononi mwenu na kuiridhia.
Ndio.
Lakini ninyi mwasema, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana Yesu amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako.
Ndio.
Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo.
Ndio.
Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. Maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Yesu Mungu wa Israeli, naye anifukizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana Yesu Mungu wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Amen.
Hebu sema maneno haya, sema Bwana Yesu anachukia kuachana. Fundisho langu katika eneo la ndoa leo lina kichwa kinachosema Bwana Yesu anachukia kuachana katika ndoa. Kuachana ni marufuku. Yaani kwa sababu yote ile, alipiki chakula, sijui amefanyeje, hanielewi, hanihudumii, sababu utatoa nyingi, lakini jibu ni moja: hakuna kuachana. Hakuna kuachana. Ndoa ya Kikristo hakuna kuachana. Full stop. Una sababu za msingi, huna sababu za msingi.
Ndiyo.
Kama ulifunga ndoa ya Kikristo tena ukafunga madhabahuni, jibu ni moja: hakuna kuachana.
Ndiyo. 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 Amina.
Anarudi usiku, simwelewi, anapigiwa simu kila siku, mara sio asaidii nyumbani kwetu, mara simuelewi, mara sijui anafanya hivi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Hakuna kuachana.
Amen.
Mwambie mwenzako, ukiingia kwenye ndoa hakuna kuachana.
Ukiingia kwenye ndoa hakuna kuachana.
Kama ambavyo sijaachana na mke wangu nikiwa na miaka sasa 13 kwenye ndoa, sijaachana na hakuna kuachana.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amina.
Ndoa ni hiari, hiari kuingia, lakini kuachana ni mwiko.
Amen. Ndiyo. Amina.
Halo, leo hii kizazi kimeharibika,
Amen. Ndiyo.
kizazi hiki kimeharibika.
Amina.
Ndio maana imefika mahali neno limesema kizazi hiki ni hichi cha kwetu, kinaitwa kizazi cha zinaa na uzinzi na dhambi.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Kizazi hiki tulicho nacho kinaitwa kizazi cha zinaa, cha uzinzi na dhambi.
Amina.
Kabisa.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kwa nini leo watu wanaoana, kesho wanaachana?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mtu anatoa sababu tena anatoa sababu nzuri. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Unajua hakuna chombo cha usafiri ambacho huwa nakitafakari sana.
Ndiyo.
Hata wakati nakipanda hicho chombo huwa natafakari kanuni zake zikoje. Huu ni usafiri wa ndege, sema usafiri wa ndege.
Usafiri wa ndege.
So ndege ya abiria ya wanaopanda watu. Nazungumzia ndege hii. Halo?
Amen.
Usafiri wa ndege ni mfano mzuri wa ndoa.
Amina.
Rudia nilichosema.
Usafiri wa ndege ni mfano mzuri wa ndoa.
Yaani kama kuna usafiri una discipline na una adabu ni ndege.
Ndiyo. Amen.
Niliwahi siku moja kuona mtumishi mmoja wa Ghana, tulikuwa tunamsindikiza kwenda airport kwa Dar es Salaam.
Amina.
Nafikiri kwa 2010 kitu kama hicho.
Ndiyo.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tulikuwa tunamsindikiza airport.
Ndiyo.
Ndege yake ilikuwa inaondoka saa 11.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Na nakumbuka ilikuwa ni karibu sana pale.
Ndiyo.
Ilikuwa ni karibu sana. Alikuwa anaishi tu maeneo karibu na airport pale.
Amin. Ndiyo.
Nakumbuka tuliondoka saa 10:15 hivi.
Ndiyo.
Kumbe ndege yoyote inaitwa international, unatakiwa ufike masaa 2 kabla ya ndege kuruka.
Ndiyo. Amina.
Ila hizi ndege za ndani ya nchi hizi ni lisali moja.
Ndiyo. Amen.
Yaani umechelewa sana na unaweza kuachwa na ndege ni nusu saa kabla ndege kuondoka.
Ndiyo.
Yaani hizo ni ndege ya ndani.
Amina. Amen.
Lakini kumbe zile ndege za international ukifika lisali moja kabla ndege kuruka hauingii.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Yaani sio ndege imeruka, uko pale airport. Sasa tukaondoka saa 10:15. Kimbia pale na Land Cruiser ile.
Ndiyo.
Fika pale haraka haraka na mabegi, hamna hata kusalimia, wakaingia pale check up, wakaingia. Tunapungiana mikono kabisa. Bye bye, bye bye. Akaenda kule ndani. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Mpaka ifike pale bado nusu saa.
Ndiyo.
Zile ngazi za kuelekea kwenye ndege zikarudi. Halo?
Amen.
Wakaanza kukaguliwa kule ndani.
Ndiyo.
Anafika pale anaambiwa umechelewa. Ndege inaondoka saa 11.
Ndiyo.
Saa 10:30 anaambiwa amechelewa, hawezi kwenda na ndege.
Ndiyo.
Kwa macho yangu hivi tukarudi na mtu na mabegi.
Amen.
Tumemsindikiza kupanda ndege.
Ndiyo.
Namwambia ndege imeruka. Anaambia imeruka wapi? Si ile pale inaonekana.
Amen.
Umechelewa. Halo?
Amina.
Hata wangekuja wanawake wa namna gani, wewe faidi kwa macho, lakini kwa matendo ni kwa mke wako, kwa matendo ni kwa mme wako.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amina.
Asu, kama kuna mtu ananielewa hapa, mwambie mwenzako hakuna kuachana.
Amen. Hakuna kuachana.
Mwambie tena mwenzako hakuna kuachana.
Hakuna kuachana.
Hanipikii ugali, hakuna kuachana.
Amina.
Anachelewa kurudi nyumbani, hakuna kuachana.
Amen.
Hataki niende maombi, hakuna kuachana.
Amen.
Ananinyima sadaka, hakuna kuachana.
Amen.
Hebu mwenzako hakuna kuachana.
Hakuna kuachana.
Na mfano wa ndoa haina tofauti kabisa na mfano wa maisha ya mtu na wokovu wake na Yesu.
Ndiyo. Amina.
Agano la ndoa ni sawa na agano la mtu na Yesu.
Ndiyo. Amen.
Na kwenye wokovu ukishasema na muamini Yesu, hakuna kumwacha Yesu.
Ndiyo. Amen.
Nasema hakuna kumwacha Yesu.
Amina.
Tena sisi hasa kwenye makanisa yetu ya kiroho, watu wengi wanafikiri Yesu ni kwa sababu nataka kazi.
Ndiyo.
Yesu ni kwa sababu nataka kuolewa.
Ndiyo.
Yesu ni kwa sababu nataka mtoto.
Ndiyo.
Yesu si kwa sababu nataka gari.
Ndiyo.
Yesu si kwa sababu nataka kujenga.
Ndiyo.
Hakuna Kitu kama hicho.
Amina.
Utatunza agano la Yesu, haijalishi una maisha ya namna gani.
Amen.
Haijalishi una staili gani ya maisha.
Amina.
Haijalishi kipato chako ni shilingi ngapi.
Amen.
Utunze agano la Yesu.
Amina.
Mwambie mwenzako tunza agano la Yesu.
Tunza agano la Yesu.
Mwambie tunza agano la Yesu.
Tunza agano la Yesu.
Mwambie basi kanisa, mkiwa mmesimama, ninaomba niseme jambo moja kubwa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Tumekusanyika hapa mbele za Bwana Yesu Mungu mkuu na mbele ya watu wote kuwa mashahidi ili kuwaunganisha kijana huyu na binti huyu kuingia katika ndoa takatifu. Biblia inasema mtu mume au mtu mke atawaacha wazazi wake, ataambatana na mume au mke kuwa mwili mmoja, na kusisitiza kwamba ndoa iheshimiwe na watu wote. Mwanzilishi wa ndoa ni Yesu na si shetani. Ninapenda niulize swali kwa kanisa, kwa ndugu jamaa na marafiki na wote waliofika na wazazi. Je, kama kuna mtu yeyote ana pingamizi juu ya ndoa ya Elisha na Teresia, basi aseme neno nasi tutamsikia. Natoa dakika moja. Kama kuna mtu anasema Bwana Elisha ni mume wangu, Teresia ni mume wangu, kama upo mtu unayepinga ndoa hii kwa sababu yote, au unaweka kizuizi kwa sababu yote ile, ninakupa nafasi. Tutulie. Kama kuna mtu wa namna hiyo, basi nitatangaza watu wote tunyamaze kimya hata milele. Kama mtakavyojibu siku ya hukumu na ya kutisha, ambapo siri zote za mioyo ya watu wote zitakapofunuliwa, na wataka ninyi muungane leo mbele ya watu wote, kama mmoja wenu akijua kitu cha kuwazuia msifunge ndoa hii takatifu, na aseme sasa. Lakini kama kila mmoja wenu hana kitu cha, kama kipo nasema, kama hakuna sema sina sababu ya kunizuia.
Sina sababu ya kujizuia.
Inawezekana huwezi jua bwana, siku mbili tatu hizi ukaona kuna mahali kunavutia kweli kweli, na ukaona nifanyeje sasa? Unao uhuru. Kama una kitu chochote ambacho kinakuzuia leo, usiishi na usifungishwe ndoa na Teresia, basi utasema. Kama huna, sema sina sababu ya kunizuia. Karibu.
Sina sababu ya kunizuia.
Ninakuuliza,
Na kuambia mambo yanaanza.
unapenda kuwa na Teresia huyu awe mke wako wa kumwoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Yesu Kristo katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda, utamtunza, utamheshimu, utamlinda, utamwombea na utamfundisha maagizo ya Yesu Kristo, na wengine wote utawaepuka na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi ninyi wawili hapa duniani. Kama ndiyo, sema ndiyo, nitafanya hivyo. Bwana Yesu anisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo na Bwana Yesu anisaidie.
Amen. Utampenda, utamheshimu, utamtii, utamtunza, utamlinda, utamwombea na utamfundisha maagizo ya Yesu Kristo, na wengine wote utawaepuka na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi wawili katika dunia hii. Kama ndiyo, sema ndiyo, nitafanya hivyo. Bwana Yesu anisaidie.
Ndiyo, nitafanya hivyo. Bwana Yesu anisaidie.
Wangu wa halali kuwa nawe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ya kiafya, kiutajiri, uzima, amani, furaha, haki na baraka zote za Bwana Yesu Kristo.
Makofi na vigelegele. Jamani, haya ni mambo mageni.
Nassari, wewe mume wangu wa hali kuwa nawe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ya kiafya, kiutajiri, uzima, amani, furaha, haki na baraka zote za Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu. Nakupenda, nitakuheshimu na kukutii siku zote tutakazoishi wote wawili. Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Pete hizi ziwe agano, agano kati ya Elisha na Teresia. Ninatamka katika ulimwengu wa roho, natamka katika ulimwengu wa mwili ya kwamba agano hili lipate kudumu. Pete ni mzunguko na ni upendo usioisha. Ndio maana pete ya ndoa ina duara isiyokuwa na kinundu wala kizuizi chochote. Yesu anatamka vile watakapovishana pete hii iwe upendo usioisha katika ndoa yao. Hata wakiwa na miaka 80 upendo wao usiishe. Wadumu katika upendo na wafurahie maisha ya ndoa. Na mnatakasa hizi pete zotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Ninaachilia damu ya Yesu kuanzia sasa, na chochote kilichonenewa kibaya ninakifuta, bali naachilia agano lako Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Amen.
Mimi Elisha Ndaeli Sali ninakupatia pete hii wewe Teresia John Msaki, ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na pia iwe muhuri wa ahadi yangu ya kukupenda bila kukoma na kuwa alama ya uaminifu na ukamilifu maishani mwetu. Na Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu anisaidie. Amen.
Sema amen. Amen, amen, amen. Karibu, karibu.
Mimi Teresia John Msaki nakupa pete hii wewe Elisha Tumaini Nassari, ili uwe ishara kwamba wewe ni mume wangu niliyekukubali, na pia iwe muhuri wa ahadi yangu ya kukutii bila kukoma na kuwa alama ya uaminifu na ukamilifu maishani mwetu. Bwana Yesu Mungu mkuu anisaidie.
Amen. Makofi na vigelegele. Amen, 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 amen. Na wewe ambaye umetupa maua vizuri, lazima upate chombo kizuri pia. Amen, amen. Basi ni wakati mzuri. Elisha amepokea pete hiyo kwa staili hiyo. Kwa mamlaka hiyo niliyopewa, kwa mamlaka hiyo niliyopewa, na kabla sijakwenda kuwaweka mikononi mwa Yesu na kuwaunganisha, basi ninawakumbusha tena ya kwamba kama atakavyounganisha Yesu leo, mwanadamu asiwepo wa kuwatenganisha. Awe ni mama asiwatenganishe, iwe ni baba asiwatenganishe, awe ni mchungaji asiwatenganishe, mtu yeyote asiwatenganishe. Nami kwa mamlaka hiyo na kwenda kuwaunganisha siku hii ya leo. Amen. Bwana Yesu, leo hii ni siku ya kipekee kwa ajili ya Elisha na Teresia. Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu. Ninatamka sasa ya kwamba Elisha na Teresia Ninapoenda kuwaunganisha leo hii kwa damu ya Yesu ambalo ni agano. Yesu lilipenda kanisa, naye Teresia, naye Elisha amempenda Teresia. Nami natamka kwa mamlaka ya Yesu Kristo ya kwamba kuanzia sasa hakuna ufalme wala nguvu yoyote itakaowashinda, bali ufalme wa Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu utatawala katika maisha yenu. Yesu atawatetea, Yesu atawapigania, Yesu atawafanikisha, Yesu atawainua. Ninatamka utajiri katika maisha yenu. Ninatamka uzima, hakuna kuugua wala asiwepo mtu wa kuugua wala wa kuumwa wala udhaifu wote katika mwili wenu. Natamka muwe matajiri, mfanikiwe, mbarikiwe, kwa sababu Yesu kwako wewe hakuna ambalo linashindikana. Ninafungua milango ya baraka kwenu kuanzia sasa. Natazama Yesu, ninakwenda kuweka mkono wangu katika mikono yao. Ni ishara ya kwamba Yesu, mkono huu sio wa kwangu, bali ni mkono wako. Nami natamka wakati na saa hii kuanzia sasa, ninatamka leo kwa jina la Yesu Kristo, tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2021, katika madhabahu hii ya Sanawari katika jiji la Arusha, madhabahu ya uzima na amani, mimi Kuhani Elisante ninatamka kuanzia sasa, ndoa hii inaiunganisha katika ulimwengu wa roho kwa agano la Yesu. Muungane katika ulimwengu wa roho, hakuna wa kuwatenganisha. Ninaachilia damu ya Yesu ya agano kwa ajili ya kuwaunganisha. Ninawaunganisha na madhabahu ya uzima na amani. Nawaunganisha katika utajiri, ninawaunganisha katika mema yote, nawaunganisha katika nguvu ya maombi, ninawaunganisha katika utumishi, ninawaunganisha katika kibali chote cha roho na mwili, na mema yote yawe katika maisha yenu. Ninatamka hakuna wa kuvunja ile agano. Ninaachilia na nanyunyiza damu ya Yesu. Yesu mkono ni agano, nami ninaposhika mikono yao ni ishara ya kwamba agano lao limetimia na iwe kwenu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu, pokeeni nguvu za Yesu. Ninawavuvia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. In the name of Jesus. Mpokee sasa na iwe kwenu kuanzia sasa. Nyota zenu zistawi na zing'ae kuanzia leo. Ninakuunganisha Elisha na Teresia kwa jina la Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu. Tuseme amen. Nami kwa mamlaka ya Yesu niliyo nayo, katika chochote mtakachopitia, Yesu atawainua. Yesu awainue katika kila eneo la maisha yenu, na muinuke, muinuke kiuchumi, muinuke katika ndoa, muinuke katika afya, muinuke katika uzazi, muinuke, muinuke, muinuke katika huduma. Karama zenu ziinuke zaidi, watesi wenu wawe chini, ninyi muinuke. Ninawatangazia kuanzia sasa kwa mamlaka ya Yesu Kristo, mmefanyika kuwa mume na mke. Ninawatangazia kuanzia sasa ya kwamba ninyi ni agano la Yesu. Nendeni mstawi, nendeni mfanikiwe, nendeni mmiliki, umiliki mlango wa adui zako. Yesu awatendee mema, na mpokee nguvu za Yesu na ziwe kwenu kuanzia sasa. You receive now, na imekuwa kwenu. Ninaachilia kuanzia sasa, the name of Jesus, the name of Jesus, imekuwa kwenu na Yesu amewatendea kuanzia sasa. Amen. Ninatangaza kwamba hawa ni mume na mke.
Bwana Yesu wa ajabu, ndiyo maana ninasema mimi kwako siwezi toka. Upendo wako Bwana Yesu wa ajabu, ndiyo maana ninaimba mimi kwako siwezi toka. Nitakuimbia haleluya, haleluya, ndiyo maana ninasema mimi kwako siwezi toka. Nitakutukuza haleluya, haleluya, ndiyo maana ninasema mimi kwako siwezi toka. Hey, haleluya. Haleluya, Yesu. Mwokozi wangu. Siwezi kwenda mbali nawe. Hey, haleluya. Haleluya. Yesu. Mwokozi wangu. Siwezi kwenda mbali nawe. Nitakuimbia Bwana, maana wewe waweza. Nitakuimbia Bwana, maana wewe watosha. Matendo yako ya ajabu, wewe ndiwe kila kitu kwangu. Upendo wako washangaza, kwani wewe ndiwe Mungu. Baba, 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 Baba. Yesu ni Baba. Baba, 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 Baba wa upendo. Yesu ni Baba. Baba, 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 Baba. Yesu ni Baba. Baba, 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 Baba wa upendo. Yesu ni Baba. Yesu ni Baba.
Sema amen.
Amen.
Basi kwa kumheshimu Yesu ninawakabidhi cheti hichi na ninaamuru mkipokee kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.